Jina langu naitwa Juliana Oloto, tumetokea Moshi. Kijana wangu alikuwa
Mnatokea Kilimanjaro. Ndio. Na huyu kijana wako? Ndio.
ni Mungu alisema na mimi akaniambia nenda kwa mtumishi wangu anaitwa Vuka Yordan.
Sumbe.
Nikaanza kukutafuta. Nikakutafuta, ndo kijana alikuwa chuo kikuu, alipofika tu chuo kikuu mwaka wa kwanza, semester ya pili akaanza kichaa. Akawa kichaa, Alivyokuwa kichaa, tumeshapita kwa watumishi mbalimbali, tumesha hospitali nyingi sana ametibiwa.
Akaanza kichaa.
Huu ni mwaka kama 15 anatibiwa. Sasa nikawa mahali namlilia Mungu sana, nimekuwa ni mama nayelia. Nikamwambia Mungu niende wapi? Ndo akaniambia nimlete kwako.
Ukasikia akikwambia mlete hapa Vuka Yordan.
Sasa kwako. Aliniambia huduma ya Vuka Yordan, nikaanza kukutafuta. Ndo nikaambiwa ni wewe.
Kwa hiyo ndio umekuja leo, umekuja Jumapili?
Nimekuja leo.
Aha.
Nilivyokuja leo ukaanza kusema ile ukichaa, ukawa unatamka pale.
Ndio.
Nguvu za Mungu zikaja, zikaanza kunishukia.
Hey, nilikuwa ikaanza kukushukia wewe.
Zikanishukia mimi. Nikaanza kutikiswa, Mungu akaanza kusema na mimi. Kijana naye akaniambia kuna kitu kimetoka ndani ya kichwa kikapotea.
Akasikia kijana anasema kuna kitu kikachomoka. Wow!
Hallelujah.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Roho ya kuchanganyikiwa
The spirit of mental illness
ulioshika ufahamu wa mtu huyu,
that you're binding the mindset of this person.
Bwana anakukemea.
God is rebuking you.
Achilia ufahamu wa mtu huyu.
And release the mindset of this person.
Achilia akili ya mtu huyu.
And release the mindset of this person.
Roho ya kukuaibisha ondoka.
Shameless spirit, get out.
Toweka ndani yake
Leave this person.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo Mungu amemponya kijana wako.
Glory to God.
Amina.
So God has set free your son.
Ndio.
Miaka mingi imepita mnahangaika huko na kule.
Ndio.
For so many years she has been suffering.
Ndio.
Oh.
Na ni kijana pekee niliye naye.
Na ni kijana pekee yake.
Baba yake alikufa akamwacha na miaka 3.
She's the only son. It's the only son she has, and the father is dead.
Hello my friend, unaitwa nani?
Filipo Olotu.
Filipo Olotu.
His name is Philip.
Umetokea Kilimanjaro pamoja na mami?
Ndio.
Mama alisema ulikuwa na tatizo ufahamu unakuwa kama unachanganyikiwa amekuwa kichaa.
Kichaa ndio.
Oh. Na ukatibiwa kila mahali haikuenda vizuri.
Mawenzi mpaka mabingwa.
Leo amekuja hapa mama anashuhudia anasema nguvu ya Mungu iliposhuka kuna kitu kimetoka kwenye kichwa chako.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kama umeme umepita.
Kama umeme umepita kwenye kichwa chako.
Hallelujah.
Yeah.
Kutoka hapo uko huru. My God.
Glory to God. He's testifying that is true. As the man of God was praying about the mental illness, he just felt kwa jina la Yesu.
Touch my Jesus mighty.
Kwa jina kuu la Yesu.
Haliyosurudi tena.
That situation will never come back.
Jesus name.